Novemba 16 nchini Tanzania, taarifa ya majonzi na simanzi imekita katika vyombo vya habari, na hii ni baada ya kile ambacho kimeripotiwa katika vyombo vya habari kufuatia taarifa iliyotolewa na mrakibu wa jeshi la zimamoto na uokoaji Peter Mteu, ambapo imebainishwa kuwa watu watano wamefariki dunia na wengine 42 wamejeruhiwa baada ya jengo la ghorofa 4 kuporomoka katika makutano ya mtaa wa Kongo na Mchikichi, Kariakoo jijini Dar es Salaam. Katika kipindi ambapo familia, ndugu, jamaa na marafiki wanaomboleza kutokana na tukio hilo, mwenyekiti wa zamani wa chama cha ACT Wazalendo na mjumbe wa halmashauri kuu ya chama cha NCCR Mageuzi, Yeremia Maganja, amezungumza na kubainisha nini ambacho kinatakiwa kufanyika kwa sasa kutokana na matukio ya kuporomoka majengo mbalimbali hapa nchini.
Ninakushukuru kwa kweli, ni miongoni mwa watu ambao nimeguswa sana na hiki kilichotokea, nikimaanisha janga hili la kuporomoka kwa jengo la ghorofa kadhaa hapo Kariakoo. Nimetuma salamu zangu za pole kwa wale waliofikwa na janga hilo na wale ambao wameumia. Nimemwomba Mwenyezi Mungu awape faraja ya kupona haraka ili waweze kurejea katika majukumu yao ya kila siku.
Nataka kuangalia sasa, pamoja na pole ambazo zimetolewa, ajali imekwisha kutokea, pengine kuna nasaha yoyote ambayo unaiona inahitajika kwa hivi sasa kwa mazingira ya tukio lenyewe ambalo limetokea, na taarifa zaidi zinatazamiwa kutoka baada ya mamlaka kuwa imekwisha kukamilisha mchakato wake wa uchakataji wa taarifa muhimu?
Nakushukuru. Nimeanza kuiona Kariakoo miaka 31 iliyopita. Wakati huo kulikuwa na majengo ambayo mengi yalikuwa ya ghorofa moja, mbili, na mengine zilikuwa ni nyumba za kawaida. Baada ya mabadiliko ya kiuchumi kutoka mfumo wa kijamaa kuja mfumo huu ambao ninauona kama ni mixed economy, ni mfumo ambao serikali ina wajibu fulani katika uchumi na usimamizi wa shughuli za kiuchumi, na pia kuna uchumi wa soko. Ujio huu wa mfumo ambao tunaendelea nao leo, ingawaje nadhani tunatambulika kama nchi ya kijamaa, lakini mfumo tulionao sasa wa kiuchumi umeruhusu uholela fulani ambao umeendelea kuwa hatarishi kwa muda mrefu. Sio jengo la kwanza kuanguka mkoa wa Dar es Salaam, jengo refu yapo kadhaa hapo nyuma. Sasa mimi ninataka kueleza tu yako yatakayokuwa tahadhari, lakini nataka kueleza mapungufu manne ambayo ni vizuri yakafanyiwa kazi. Halmashauri za manispaa hizi za Dar es Salaam ambazo zinatengeneza jiji la Dar es Salaam zina vitengo vyake vya mambo ya ujenzi, mambo ya mipango miji, majengo yajengwe namna gani, katika eneo gani, yawe labda na viwango gani. Sasa shida kubwa ya kwanza, idara hizi zinazoruhusu majengo kupitisha vibali vya kujenga katika manispaa zote za Dar es Salaam ni idara ambazo kwanza hazifikiki kwa urahisi na wanaohitaji huduma hizo. Ni idara ambazo zinatuhumiwa kwa rushwa na zinatuhumiwa kutotenda kazi zake kama ilivyotarajiwa zifanye kazi yake, na kwa hiyo hatua stahiki zile zinazoruhusu maombi ya ujenzi, ukaguzi wa ujenzi, iwe ni ujenzi kabisa wa kuanza mwanzo au maboresho ya majengo, ni shida sana kupatikana. Kwa hiyo watu wanatumia mlango wa nyuma wa rushwa kupata vibali. Hiyo imekuwepo kwa muda mrefu, sio leo tu, ipo kwa muda mrefu hapa Dar es Salaam. Hilo la kwanza. Hili la kwanza linaleta sababu ya watu sasa kufanya mambo ambayo sio sahihi, kwa sababu wakikuletea rushwa hutafata tena taratibu. Kwa hiyo utamwacha aliyekupa rushwa afanye anavyotaka. Hilo mimi kama ushauri wangu kwa haya yanayotokea, yatapungua tu kama kutakuwa na uwazi katika idara zinazotoa vibali na idara hizi za mipango miji katika jiji la Dar es Salaam. Jambo la pili ambalo ninaweza kushauri Pia ni majengo haya yanajengwa katika, tunapojenga jengo la urefu fulani au jengo la ukubwa fulani, tunalijenga katika eneo lipi? Majengo, viwanja vingi vilivyoko hapa Dar es Salaam ni viwanja ambavyo havikupimwa kwa viwango vinavyostahili kujenga majengo makubwa. Viwanja vingi vilivyoko Dar es Salaam, katikati ya mji wa Dar es Salaam, havikupimwa ili kukidhi ujengaji wa majengo makubwa na marefu. Kote Dar es Salaam viwanja vingi havijapimwa hivyo, kwa sababu tumetembea nchi zingine tumeona. Sasa kwa eneo maalum kama Kariakoo ambalo lilikuwa ni miaka hiyo 50 70 nyuma yalikuwa ni makazi tu ya watu, miaka 70 nyuma hapa. Nadhani wakati ambapo tuliamua sasa liwe ni eneo maalum kwa biashara, tulitakiwa kufanya a resurveying upya na a replanning upya. Tulitakiwa kufanya survey upya na kuangalia mchakato upya wa kuipanga Kariakoo ili majengo haya marefu yatakayokuwa yanajengwa yaweze kuwa kwenye sehemu ambayo yatajengwa katika mazingira ambayo yatakubaliana na uwepo wa jengo lenyewe kiviwango katika eneo husika. Kwa hiyo viwanja vingi ni vidogo vidogo ambavyo kimsingi haviruhusu uwepo wa majengo hayo, kwa sababu kwanza hata huduma tu zingine ukiacha jengo kama jengo kuwa na vyumba vya biashara, vyumba vya makazi humo ndani, kuna huduma zingine ambazo zinatakiwa kufanyika katika jengo kubwa linalokusanya watu wengi sana, hazipo kwenye majengo karibu yote Dar es Salaam. Sasa shida ya kwanza ni hiyo kwamba kwa nini kumekuwa na kuruhusu kujenga majengo marefu katika eneo ambalo kimsingi halikidhi kwa viwango vinavyohitajika kuwepo kwa jengo la namna hiyo. Majengo kwa mfano ya National Housing yaliyokuwa ya National Housing ya shirika la nyumba na yale ya msajili hapo. Kwa nini serikali yenyewe hata hayo tu, wacha ya watu binafsi, isingefanye resurveying viwanja viwili vitatu kikawa kiwanja kimoja kwa ajili ya kujenga a complex business unit, jengo ambalo litaweza kuwa na shughuli nyingi humo ndani. Sasa matokeo yake ya kutorisurvey na kutoriplan ardhi ya Kariakoo kwa ajili ya shughuli ambazo zinafanyika pale ni moja ya uhatarishi na utaendelea kuwepo kwa kiwango kikubwa sana. Nimeona kuna jengo jipya kwenye soko lile la zamani la Kariakoo. Angalau ninaona kama walio plani hapo wameplani vizuri. Sijaingia humo ndani kuona partitions hizo, yani humo ndani utachukua watu wangapi, utachukua biashara ngapi, na je, ni kweli hilo jengo na eneo hilo la soko lenyewe la Kariakoo, soko lenyewe hilo lililokuwepo la Kariakoo tunalolielewa, je, lina uwezo wa kubeba hizo partition na mrundikano wa watu watakaokuwa ndio wafanyabiashara humo na wale watakaokuja kupata huduma kutoka biashara hizo. Sasa hili naliongelea kama sehemu. Sasa niende sehemu ya tatu ya kushauri. Sehemu ya pili mimi ni hii, ninashauri kwamba Kariakoo ifanyiwe a resurveying and a replanning, ifanyiwe survey upya na kuwe na mipango mipya itakayoendana na leo na mahitaji ya leo kwa shughuli zilizoko Kariakoo, itakayoendana na shughuli zilizoko Kariakoo kwa sasa. La tatu, ndugu mwandishi wa habari, majengo mengi yaliyoko Kariakoo yamekuwa remodified, yamefanyiwa marekebisho kwa utashi wa kibiashara, kwa utashi wa wafanyabiashara ambao sio wataalamu wa majengo, cha kwanza hicho, na sio wataalamu wa mipango miji. Na sidhani watanisamehe ambao ndio wenye majengo na wanaofanya biashara humo na wadau wengine wanisamehe, sidhani kama kulikuwa na ushirikiano mzuri wa kitaaluma, ushirikiano mzuri wa kitaalamu na wenye majengo hayo katika kuyafanyia marekebisho ili kukidhi mahitaji ya wenye majengo na wafanyabiashara kujaa kwenye jengo moja kwa wingi na shughuli nyingi katika mbanano huo. Kila jengo, majengo ya Kariakoo karibu yote yana watu ndani wanaofanya biashara na biashara zinazofanyika ndani, ambazo kukitokea ajali yoyote na hasa ya moto, majanga yake ni makubwa. Kwa Kwa sababu yanabeba watu wengi na kuna remodifying kila siku wanafanya mabadiliko mle ndani. Hayo mabadiliko yameruhusiwa? Yanakidhi viwango vya kufanyia mabadiliko katika majengo? Je, mrundikano wa watu wanaorundikana katika majengo hayo, kwa maana ya partitions, migawanyo ya kufanya biashara katika jengo moja, je, kweli ni kweli hayo majengo yana uwezo huo wa kuchukua hao watu, ukizingatiwa usalama wa wale wanaofanya biashara na biashara zenyewe na usalama wa wateja wanaorundikana kwenye hayo majengo? Wacha hao wanaozagaa kwenye mabarabarani, kwa sababu Kariakoo haipitiki, sehemu kubwa ya Kariakoo haipitiki, haiendeki. Sasa jambo langu la tatu ni hilo, wenye mamlaka waliopewa wajibu wa kuangalia usalama wa majengo wachukue hatua. Wenye wajibu wa ukaguzi na kutoa vibali vya mabadiliko katika majengo wachukue hatua. Watu wa afya wachukue hatua kuona humo kweli mrundikano huo kwenye hilo jengo, afya zao watu zikoje. Lakini wenye usalama, kukitokea hatari, hawa wanaoshughulika na usalama katika kazi na maeneo ya biashara washughulike na hilo. Waziri wa ardhi nadhani ana wajibu mkubwa na achukue hatua sasa za kushughulika na Dar es Salaam. Shida hizi ziko karibu nchi nzima, lakini kushughulika na Dar es Salaam ni kwa nini kuomba kibali cha kujenga hata kibanda tu kwenye kiwanja chako, kwa nini kuna shida Dar es Salaam? Je, ni kwamba hatuna watu hao wa kutosha kwenye maofisi? Na kama watu hao sio wa kutosha kwenye maofisi, si watu watakuwa kwenye mlolongo, watakuwa kwenye ratiba kwamba bana umeomba lakini miezi mitatu ijayo ndio tutakufikia. Ni kwa nini kuna shida kwenye eneo hilo miaka yote Dar es Salaam? Nimekuambia nimeifahamu hii Dar es Salaam miaka 31 iliyopita. Kuna shida hiyo Dar es Salaam. Hizi nyumba zote unazoziona katika jiji la Dar es Salaam, natoa mfano, kama ziko 400,000 nyumba hapa Dar es Salaam, ukikuta kuna nyumba 50,000 zina vibali vya kujenga hadi 100,000, yaani ukikuta 20% hadi 30% zina vibali, basi vichukue hivyo vibali karejee, kwa sababu zamani walikuwa wanatoa marisiti ya vitabu, karejee kwenye vitabu vya kumbukumbu ya miaka hiyo hadi leo. Tuko kwenye electronics, yani mambo mengi yako kwenye kompyuta hivi vitaonekana tu kwa urahisi, lakini vya nyuma kaangalie ni nyumba ngapi zimejengwa kwa kupewa vibali vya kujengwa na shida iko wapi? Ni kweli waziri hajui hili? Basi hajui kwa sababu wanabadilika kila wakati. Je, katibu mkuu hajui? Ni kweli wanabadilika kila wakati. Je, makamishna, wakurugenzi, wakuu wa hizo idara hawajui kwa sababu hawabadiliki kila siku, na hata wakibadilika anayekuja anakuta mafaili yale. Hawa ni watumishi wapo kwa uendelevu, labda kutokea sababu nyingine ya utovu wa nidhamu, sababu za kifo au sababu za kuacha kazi, lakini hata wakiacha mafaili hayo yapo. Ni kwa nini kuna shida Dar es Salaam ya kuhudumia wananchi wa Dar es Salaam wanapoomba vibali vya kufanya shughuli zao za kujenga? Kwa nini kuna shida hiyo? Kwa hiyo siamini kama waziri hajui hili, siamini kama katibu mkuu wa hiyo wizara hajui, na siamini kama kamishina wa ardhi hajui, na sidhani kama wakurugenzi wa ardhi mbalimbali hapa nchini na hasa Dar es Salaam, kwa sababu tunaongelea janga la Dar es Salaam, sidhani kama hawajui, wanajua, na sidhani kama wakurugenzi wa hizi manispaa hawajui, na sidhani kama wakurugenzi wa hizi halmashauri za Dar es Salaam, nadhani ziko karibu si ngapi sasa hivi, kwa sababu kila siku tunaongeza wilaya, tunaongeza vitu vya namna hiyo, majimbo hayo, sijui kama mengine yanaongezwa sawa sawa au yanaongezwaje, sielewi, lakini yanaongezeka kila siku. Yaani kila baada ya miaka mitano unakuta kuna kabadiliko fulani. Sasa sijui kama hawaelewi, wanaelewa wakuu wa hizo idara za ardhi kwenye hayo mawilaya, sio kwamba hawajui, au hizo manispaa au hizo halmashauri, sio kwamba hawajui. Ni kwa nini ni shida kuwapa watu vibali vya kujenga wakati sifa za kuomba vibali hivyo wanavyo? Sifa ya kwanza anayo hiyo ardhi na kapewa kihalali. Mtu ana sifa ya kuwa na hiyo ardhi, yani anayo ardhi, anayo hiyo sifa kwamba anacho hicho kiwanja au analo hilo eneo na wamelitoa wao ardhi. Ni kwa nini akiomba kibali hapewi? Miaka nenda rudi. Haya mambo manne niliyoyaongea ndicho chanzo kikubwa cha majanga haya ya majengo Dar es Salaam, kwa sababu mambo ya msingi ya kitaaluma yasipuuzwe, mambo ya msingi ya kitaalamu yasipuuzwe. Lakini sisi kama jamii, maana hapa hatuna wa kumlaumu sasa, tusiongee kama tunalaumu mtu kwenye hili jumuisho langu. Mimi nalijumuisha hivi, sisi kama jamii kwanza tumekuwa na tabia ya kutothamini utaalamu na wataalamu. Hii tabia imejengeka sana nchi nzima na imegeuka kuwa mazoea. Na sasa kwa miaka mingi sasa haya mawili, tabia na mazoea, vimegeuka kuwa utamaduni wa Watanzania. Watanzania hatutaki kuambiwa utaratibu kwamba fateni utaratibu, awe aliyeko ofisini mtaalamu au ambaye hayuko ofisini ambaye sio mtaalamu. Wote hatutaki kuambiwa utaratibu, hatutaki kufata utaratibu wa kitaaluma na unaohitaji utaalamu, hatutaki. Tumejenga tabia hiyo, na ukishakuwa kwenye mlengo huo, uwe mtaalamu uwe mtu ambaye siye mtaalamu, ambaye wewe ni mwananchi wa kawaida unaomba huduma, ukisisitiza la kupitishwa kwenye utaalamu ili ufanye kazi yako vizuri, huyu analeta mambo gani? Huyu anatuletea mambo gani? Mtaalamu mwenyewe anaweza kukuambia hivyo, lakini wengine nao wasio wataalamu watakwambia hivyo. Sasa hakuna taifa linaloweza kufanya mambo yake vizuri lisipothamini, kuheshimu na kufata taratibu pale taaluma inapohitajika na utaalamu unapohitajika. Ni lazima tubadilike, tutakiwa kubadilika ili kupunguza haya majanga. Angalia leo rafiki yangu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amepoteza muda wote siku nzima, alikuwa na majukumu mengine ya kufanya, amepoteza muda wote, yuko hapo Kariakoo, lakini alitakiwa kufanya huduma nyingine. Kwa nini? Kwa sababu ya uzembe wa wataalamu, wamiliki wa majengo haya na hao wanaoyatumia majengo haya. Kwa ndugu mwandishi wa habari, mimi ya kwangu ni hayo.
Asante sana Yeremia Maganja kwa kuzungumza nasi siku ya hii leo.
Nami ninakushukuru sana, asante kwa kunipa nafasi hii ambayo imeniwezesha kufikisha maoni yangu kwa Watanzania wenzangu, kwa Watanzania wenzangu, kwa Watanzania.